Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Sema vizazi,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana.
uliye kazi zako Bwana, kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu.
kweli wewe
Kweli wewe
wastahili.
wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Sema kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu.
kweli wewe
Kweli wewe wastahili.
wastahili, ewe Bwana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti umejivika utukufu Bwana,
umejivika utukufu,
wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu.
Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako uwaonyesha ukuu wako wewe, watukuzwa kati ya mataifa
Hakika wewe ni Mungu.
Sana Baba, twalitukuza jina lako Jehova.
Wewe ni Mungu Bwana.
Uketie juu sana Jehova Baba, twakutukuza jina lako.
Wewe ni Mungu mtakatifu Bwana.
Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Jehova mfalme wa amani.
Wewe ni Mungu wetu.
Pokea sifa kwa ukuu wako, pokea sifa kwa utukufu wako Jehova. Siku ya leo ninajua ya kwamba Bwana uketie juu sana, mfalme wa amani. Baba, pokea sifa zako,
Unaweza tu kupaza sauti yako, sema haleluya, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Rabo sekeria la mama. Asante Bwana. Father, we thank you. Asante. Praise and worship team, Bwana wabariki sana. May the Lord continue to lift you. Kwa hivyo ni asubuhi njema, tunamtukuza Bwana. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu siku hii Bwana amekusudia kukubariki wewe na pamoja nami. Na kwa hivyo nataka tukaweze kuchukua hii nafasi, tukaweze kualika uwepo wa Bwana, maana tunajua kwamba Bwana anatawala mahali hapa, na kwa sababu najua kwamba ametuhudumia katika sifa na ibada, nataka ukaweze kuzidi kufungua moyo wako. Ninaamini ya kwamba katika matarajio ambao uko nayo asubuhi ya leo mbele za Bwana, Mungu anashuka na atakutana na hiyo matarajio. Kwa hivyo fungua moyo wako. Ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kukubariki. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kupokea mtumishi wa Mungu atakaye tuletea neno asubuhi ya leo. Bwana amempaka mafuta ili akaweze kuleta moyo wa Baba kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo nataka ukaweze kufungua moyo wako. Tarajia kutoka kwa Bwana. Ni kwa sababu ako mahali hapa kwa ajili yako. Uwepo wake u mahali hapa kwa ajili yako. Na hautatoka mahali hapa jinsi ulivyoingia. Kwa hivyo nataka kwa umoja tukaweze kumpokea mtumishi wa Mungu, kasisi wetu Reverend Ben, akaweze kutuletea neno la Mungu. Paza sauti yako kaweze kumshangilia Bwana. Haleluya.
Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka tuimbe hii chorus. She can lead us. Ni wewe wa kuabudu.
Oh, ni wewe Baba, wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, ni wewe Baba,
Ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
ni wewe,
mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh, wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Hallelujah. Lift up your hands and tell him it is only you. Inua tu mikono zako, mshukuru Bwana. Hallelujah. We bless you. We thank you, Father. We love you today because you are worthy of praise. Hallelujah. Just believe with me as I pray. Father God, in the name of Jesus, I take this time to thank you.
Nakushukuru kwa nafasi hii.
I bless you for the opportunity that you have given us, that we can worship,
Nakubariki kwa nafasi ambayo umetupatia,
Ili tukuabudu, waweze kuita jina lako.
We can call upon your name. I know there are those who have been shut out, they cannot worship.
Kuna wengi wamefungiwa hawezi wakakuabudu.
We thank you for the life you have given us.
Tunakushukuru kwa uzima ambao umetupatia.
As we share your word, I pray that you minister to us.
Tunaposhiriki neno lako, naomba ukatuhudumie.
I give glory and honor to you.
Nakupa heshima na utukufu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Say amen.
Amina.
Thank you. Kindly be seated, please.
Tafadhali tuketi.
I take this opportunity to welcome you all before the Lord.
Anachukua nafasi hii kuwakaribisheni mbele ya Bwana.
Those who are visitors, we love you so much.
Wale ambao ni wageni, nawapenda.
If it's your first time to be here,
Kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa
or you have been away for long,
ama umekuwa mbali kwa muda, hisi umekaribishwa.
feel welcome. I have a message for you.
Nina ujumbe kwa ajili yako.
As I share the word of God with you,
Naposhiriki neno la Mungu nawe,
I believe God is going to change your life.
naamini Mungu atabadilisha maisha yako.
For those who don't know my names, I'm called Reverend Ben Kutwa, and my interpreter,
Wale ambao hamjui, naitwa hivyo. Nami naitwa Nashon Wawire.
we love God.
Napenda Mungu.
As we share the word of God with you, I remember I started sharing with you on dealing with wrong foundations in your life.
Naposhiriki neno la Mungu nawe, nakumbuka mara ya mwisho tukishiriki kuhusu kushughulikia misingi miovu katika maisha yako.
Allow me to continue on the same.
Naomba mniruhusu niendelee hapo.
Dealing with wrong foundations in your life.
Kushughulikia misingi potofu maishani.
You are what you are
Wewe uko jinsi ulivyo
because of the foundations that were laid in your life.
kwa sababu ya misingi iliyoezekwa ndani ya maisha yako.
As I can say, the foundations were laid by our ancestors,
Ninaposema misingi hii iliwekwa na wazazi waliotangulia, wale walio katika mamlaka, na bahati mbaya
by those in authority. Unfortunately, evil people also speak words that affect us in the future.
watu waovu hunena maneno ambayo yanadhuru maisha yetu.
Last time I said this, that the foundations are laid sometimes through words of the mouth.
Mara ya mwisho nilisema hivi, nilisema misingi hujengwa na maneno ya kinywa.
People speak when you are young, and when they speak, those words are going to affect your destiny.
Watu wananena wakati ukiwa mdogo. Wanaponena maneno hayo yataathiri hatima yako.
I remember I read a book
Nakumbuka nikisoma kitabu
in the book of Joshua chapter 6 verse 26,
katika kitabu cha Yoshua 6:26
where Joshua spoke and things happened.
ambapo Yoshua alinena na mambo yakafanyika.
He spoke, he cast the person who will build the walls of Jericho.
Alilaani yeyote atakaye ujenga upya ukuta wa Yeriko.
And when a man came to rebuild the walls of Jericho,
Na baadaye mtu alipokuja kuujenga huo ukuta
he lost his firstborn according to the words of Joshua.
akampoteza mwanae wa kwanza kulingana na neno la Yoshua.
And he lost his lastborn again according to the words of Joshua.
Pia alimpoteza mwanae wa mwisho kulingana na neno alilonena Yoshua.
My dear ones, words that are spoken,
Maneno ambayo yananenwa wapendwa, hayaendi bure.
they don't just go like that. I want to add this.
Nataka niongezee hivi.
We are going to dedicate babies, children in this month.
Tutaenda kuombea watoto mwezi huu.
Can you praise God for that? Can you clap your hands for that?
Msifu Mungu kwa hilo. Patie Bwana makofi ya shukrani.
Because we have taken long without doing it.
Tumechukua muda mrefu bila kufanya hivi.
The words that are spoken, they determine something about their destiny.
Maneno yanayonenwa yanaelekeza hatima ya hawa watoto.
So words spoken by your parents, by your pastors, by all that are in authority, have an influence on your life.
Maneno yanayonenwa na wazazi wako ama wachungaji wako ama yeyote aliye katika mamlaka juu yako yana udhuru kwa maisha yako.
I said that and I repeat saying it today.
Nilisema hivyo na ninarudia tena leo.
Now, I said sources of wrong foundations. I had said that was one of them, spoken words.
Vyanzo vya misingi potovu nilisema mojawapo ni maneno yanayonenwa.
There are many others, but I want to mention one today.
Kuna nyingine nyingi. Nataka nitaje moja leo.
Apart from words that are spoken,
Kando na maneno yanayotamkwa, nataka kusema
I want to say this. The names that were given,
maneno mliopewa, majina mnayopewa,
the names, the names that we are given, they determine a lot
majina tunayopewa yanaelekeza kwa pakubwa sana
about our destiny.
kuhusu hatima yetu.
They affect our future.
Huwa yanadhuru siku zetu za usoni.
Names are given when a child is born.
Maneno, majina tunayopewa wakati mtoto anapozaliwa, majina yanapewa na wazazi
Names are given by parents or by people are in authority.
ama watu walio katika mamlaka.
When I talk about names, I was going through the Bible and I realized this.
Ninapoongea kuhusu majina, nilikuwa nikipitia Biblia nikagundua hivi, hata Mungu
Even God was interested in the people that he was going to use.
alihusika sana ama alijali watu ambao watatumia.
What did he do?
Alifanya nini?
These people that God wanted to use, some of them, he had to change their names.
Watu hawa ambao Mungu alitaka kutumia, wengine wao ilibidi abadilishe majina yao.
As I speak to you today, I have a number of scriptures that I want to read that will help us to understand
Ninapoongea nawe, kuna maandiko kadhaa ambayo tutasoma ili tusaidie tuelewe
the effect of the names that we have today.
udhuru wa majina ambayo tunayo sasa.
Can you say amen?
Sema amina.
Attention, please.
Tafadhali tupungie mkono.
Please wave at me. God is good.
Mungu ni mwema.
Let me tell you, as I speak this, I may be tempted to mention a name,
Wacha nikwambie, ninaponena hivi naweza nikajaribiwa kutamka jina,
and it could be your name.
na huenda jina hilo likawa jina lako.
Don't get annoyed and pick your Bible to go away.
Usikasirike ukainuka na kuchukua Biblia uondoke.
Are we in agreement?
Tunakubaliana?
Hello? Now, what I want you to understand, I'm not interested in discrediting your name.
Nataka ufahamu hivi, sina haja na kujaribu kudunisha jina lako,
But what I want you to understand, you did not give yourself that name.
lakini nataka ufahamu hivi, wewe haukujipeana na jina hilo.
If there is an effect on you because of the name,
Kama kuna matokeo kutokana na hilo jina, tutashughulikia kulingana na neno la Mungu.
we are going to deal with it according to the word of God. Do you agree with me? Hello, hello.
Unakubaliana na mimi?
Now let's go together.
Basi twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo.
In the book of Genesis, there is a woman who, okay, not, is it a woman? There is a couple that gave birth to a child. Family.
Wanandoa waliozaa mtoto,
They gave birth to a child.
walimzaa mtoto,
And when they gave birth to a child, they gave birth to twins, not even a child.
walipomzaa huyo mtoto.
That's Genesis chapter 25. Genesis chapter 25, verse 24 up to verse 26. The Bible says, when her time came to give birth, they were indeed twins in her womb. And verse 25 says, the first one came out reddish, covered with hair like a fur coat. And they named him Esau. Is it Esau or Esau? Whichever. 26 says this. After this, his brother came out, grasping Esau's heel with his hand. So he was named Jacob. Isaac was 60 years old when they were born.
Haya, tusome kwa Kiswahili Mwanzo 25, 24 hadi 26. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake anamshika Esau kisigino, akamwita jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Can you say amen? Now, my dear ones, I want you to understand that names have a bearing on our future.
Wapendwa, nataka mfahamu kwamba majina yanauelekeza hatima yetu.
Doing something about your name is important as a believer.
Kushughulikia jina lako ni la muhimu sana kama muuminio.
I say names are foundational
Nilisema kwamba majina ni misingi,
because you are given the names when you are born.
kwa sababu unapewa majina hayo wakati wa kuzaliwa.
Isaac, the son of Sarah,
Isaka ambaye alikuwa ni mwana wa Sara
gave birth to children.
alizaa watoto,
And then he gave these names to the children,
akawapatia majina haya watoto wake
basing on how they look
kulingana na jinsi walivyokuwa wanafanana
and basing on how they were behaving.
ama kulingana na mwenendo wao.
The first one came out hairy,
Wa kwanza alikuja mwekundu na manywele,
and then he looked at the boy.
akaangalia mkijana akamuita Esau.
He called him Esau. Another name for Esau is Edom, which means red.
Jina lingine la Esau ni Edomu ambayo inamaanisha nyekundu.
So after giving him the name, the other one came holding the heel of Esau.
Baada ya kumpa jina, mwingine akaja ameishika kisigino cha mwenzake.
When he looked at him, he gave him a name, Jacob.
Alipomtazama akampa jina Yakobo.
The meaning of Jacob, the Bible says, as a supplanter or a deceiver.
Maana ya Yakobo ni mdanganyifu,
So because he was kind of grasping the heel of the brother,
kwa sababu alikuwa anashikilia mguu wa ndugu yake,
he was being deceptive in a way.
ashikilia mguu wa ndugu yake.
He was being deceptive in a way.
Kwa njia moja alikuwa ni mjanja mjanja,
He was given the name.
akapewa hilo jina.
My brother, my sister, I want you to understand.
Nataka mfahamu hivi mpendwa,
Isaac's problem was this.
shida ya Isaka ilikuwa hivi.
He was naming children,
Alikuwa akipeana watoto majina kwa kutojua,
I will say ignorantly, because of what he was seeing.
kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anaona.
Many people today, they give names to their children based on what they are seeing.
Watu wengi sasa wanapeana watoto wao majina kulingana na yale ambayo wanaona.
Some people do it ignorantly.
Watu wengine wanafanya kwa kutojua.
Some people name their children and they give names that will glorify the devil.
Watu wengine wanapeana watoto majina, majina ambayo yatamtukuza shetani.
There are other people who give names to children, and the names that they are given, these names will affect their children because they derive them from idols.
Watu wengine wanapeana majina kwa watoto, majina hayo yatadhuru watoto wao, kwa sababu majina haya yanatokana na miungu.
I said this, don't be offended when I mention your name.
Nimesema hivi, usikasirike ninapotaja jina lako.
So if you are here and you are called Machaha,
Na kama uko hapo na unaitwa hivyo,
don't get annoyed because I've mentioned Machaha.
usikasirike kwa sababu nimetamka jina lako hivyo.
You may be called Machaha because you are born in a shitaha or in a bush.
Wewe ndio unaitwa Machaha. Labda ulizaliwa kwa kichaka.
So your mom conceived you in a machaha and he decided to, and she gave birth to you when she's where?
Alikuzaa akiwa kwa kichaka
And that's why you are called.
na ukaitwa hivyo.
But what I'm saying is this: unless we deal with it, that name will have a bearing against you.
Lakini nachosema ni hivi, tusipoishughulikia jina hilo litakuwa na udhuru kwa maisha yako.
Are we communicating?
Tunawasiliana.
So this man, Isaac, who was given a good name by his own parents,
Mtu huyu Isaka aliyepewa jina nzuri na wazazi wake akakosea,
he failed and he gave his own name to the child.
akapeana majina kwa watoto wake kwa njia yake.
Remember, his mother was called Sarai, but God changed the name to who?
Mama yake alikuwa anaitwa Sarai,
To Sarah.
Mungu akabadilisha akamwita Sara,
Sarah, which means prince, princess.
ambaye anaitwa bibi ya mfalme.
So, some of us, we are carrying names that we don't know the meaning of the names.
Wengine tunabeba majina ambayo hatufahamu maana yake,
And we behave like our names.
na tabia zetu zinafanana na majina hayo,
Because we were given those names, we end up behaving like them.
kwa sababu tulipewa hayo majina. Mwishowe tunaishi kulingana na tabia ya hilo jina.
Look at a man called Jacob.
Tazama mtu anaitwa Yakobo,
Jacob, the name means a deceiver.
jina lake linamaanisha mdanganyifu,
Somebody who is not straightforward.
mtu ambaye hayuko na mwelekeo mzuri.
If you are Jacob in the house, please bear with me.
Kama wewe ni Yakobo katika nyumba, tafadhali nisamehe.
I say don't pick your Bible and walk away.
Sema usichukue Biblia ukaanza kuondoka.
Are we together?
Tuko pamoja.
Can you ever to me? Can you say I'll not walk away? Thank you so much. Now the issue is this.
Mambo ni haya.
Jacob, God loved him so much.
Yakobo, Mungu alimpenda sana.
But unfortunately, God could not work with him when he's behaving like his name.
Kwa bahati mbaya Mungu hangefanya naye kazi akiwa na tabia inayolingana na jina lake.
In the book of Genesis 32, I want us again to go there.
Katika Mwanzo 32, Mwanzo 32 mstari wa 28.
Genesis chapter 32 and verse 28. In Genesis chapter 32 and verse 28,
Katika Mwanzo 32:28, Yakobo
Jacob is in another state again.
ako katika hali nyingine.
The Bible says he met a man
Alikutana na mtu
and he wrestled with this man.
akang'ang'ana naye.
And then the man asked him that question.
Mtu huyu akamuita jina.
He wanted to know his name.
Alitaka kujua jina lake.
And when Jacob said, I'm Jacob,
Alipomwambia anaitwa Yakobo, mtu huyu akasema,
the man said, your name will no longer be Jacob.
jina lako
He said, it will be Israel because you have struggled with God and with men and have prevailed.
utaitwa Israeli kwa sababu umeshindana na Mungu na watu Nawe umeshinda.
What am I saying?
Nasema nini?
Sometimes God wants to work with us.
Wakati mwingine Mungu anataka afanye nasi kazi.
But because he wants to work with us, he will have to change our names.
Anataka afanye nasi kazi. Kabla afanye nasi kazi atabadilisha majina yetu.
So the name of Jacob had been changed.
Jina la Yakobo lazima lilibadilishwa.
You are given a name ignorantly. Something has to be done on your name.
Lazima kitu ilifanyika kwa jina lako.
Something must be done on your name.
Lazima kitu ifanyike kwa jina lako.
Are we communicating?
Nawasiliana.
Hello? Some of us, especially us Luhyas, I don't know about Tesos and Luos and others.
Sana sana sisi Waluhya, sijui makabila zingine, tuna majina.
We have got names. As I said, people have got names. Some names glorify the devil.
Wengine majina yao yanamtukuza shetani.
Maybe you are here, your name is Kundu.
Labda uko hapa na unaitwa Kundu.
I don't know the meaning of Kundu.
Sijui maana yake.
Do you know the meaning of Kundu?
Je, unajua maana yake?
Let me tell you.
Acha nikwambie.
You may have been given a name like that one so that you may deceive demons that you are one of them.
Labda ulipewa jina kama hilo ili udanganye mapepo kwamba we ni mmoja wao.
So what happens is this.
Kinachofanyika ni hiki.
You will start behaving like who?
Utaanza kufanya,
Like who? You're like Kundu.
utakuwa na tabia kama ya Kundu.
That's exactly what happens.
Hilo ndilo linalofanyika.
So if your name is like that, please don't run away. Are we together?
Ukiwa na jina kama hilo,
We have to deal with the spirit that is behind.
tutashughulikia roho ambayo iko katika hilo jina.
We have to deal with it.
Lazima tutaishughulikia.
Jacob was a deceiver.
Yakobo alikuwa mdanganyifu.
And he deceived his brother.
Akamdanganya ndugu yake.
He deceived his uncle.
Akamdanganya mjomba wake.
And he also was deceived.
Na pia naye akadanganywa.
We have to change, my dear ones.
Lazima tubadilishe.
So some names we are given because they glorify the devil.
Majina mengine tunapewa kwa sababu yanamtukuza shetani.
Simply because we wanted to escape the devil.
Ni kwa sababu tulikuwa tunataka tuepukane na madhara ya shetani.
It is in our foundation.
Kwa katika misingi yetu
We are going to suffer because of that.
tutateseka kwa sababu yake.
As I said, some names are derived from idols.
Ninaposema majina mengine yanatokana na miungu ama mizimu.
Yes, they are derived from idols.
Yanatokana na mizimu ama miungu.
My God, today I will not look so good as I talk.
Sauti yangu haitakuwa nzuri ninapoongea.
Not my voice. My preaching may not be so good.
Mahubiri yangu huenda yasikae mazuri leo.
In the book of Acts chapter 19,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19
verse 24 to 34, I will just explain, I'll not read that one.
4 hadi 34. Nitaelezea tu, sitasoma.
Do you know, some people are called Diana?
Je, unajua kuna watu wengine wanaitwa Diana?
When you are called Diana, sometimes you don't know the source of Diana.
Unapoitwa Diana haujui chanzo ya jina hilo.
But when you read this text, you are going to understand Diana was a goddess.
Lakini unaposoma kifungu hiki utafahamu Diana alikuwa ni mungu wa kike.
She was a goddess.
Alikuwa ni mungu wa kike.
She was a goddess of fertility, according to these people. The man who was working on this is called Demetrius.
Mtu huyo alikuwa anaitwa Demetrius.
And Demetrius is made silver shrines for who? For Diana.
Alitengeneza
And then after that, when it went on, people started using the name who?
baada ya hapo ilipoendelea watu waliendelea kutumia jina Diana.
Can you say Diana? If you are called Diana, I don't want to look at you.
Kama unaitwa Diana, tafadhali siongei juu yako.
I'm not talking about you. But I want to deal with the name, the power behind who?
Lakini nataka tushughulike na nguvu iliyo katika hilo jina.
Diana. When the brother to Princess Diana spoke after Diana died,
Ndugu ya yule ambaye alikuwa Malkia Diana alipoongea baada ya kifo.